Nataka tu hajiweke sawa. Watu walikuwa wanamuona kama Dube bana, labda amekaa tu, lakini jamaa hapana. Jamaa yule ana akili nyingi sana. Ya, anapenda mazoezi, alikuwa anasumbua. Yaani kuna muda unakuta muda mwingine sina session naye, lakini anakuomba.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi. Karibu sana. Leo niko kwenye moja kati ya gym hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mikocheni Plaza, na moja kwa moja tumekuja kwa ajili ya kukutana na mmoja kati ya matrainer ambao wanamchua mmoja kati ya washambuliaji wa kikosi cha Yanga anayefahamika kwa jina la Prince Dube. Anajulikana sana sana sana. Nikumbushe, Prince Dube msimu uliopita alikuwa akichezea Azam na sasa yuko na Young African, na anayemtrain personal trainer wake anajulikana kwa jina la Yonce Trainer. Wamekutana wapi? Safari yao ilikuwaje? Dube ni mtu aina gani nje na uwanja kwa yeye anavyomfahamu? Mengineyo mengi utaweza kuyasikia kutoka kwake. Ungana nami nyuma ya kamera yupo Khatib Nyembe. Khatib, twende. Mambo vipi?
Salamu dada.
Za kwako?
Mungu asaidie.
Niambie. Trainer, kwanza umeanza hizi kazi lini?
Na miaka 10 sasa.
10.
Tangia 2013.
Sasa ulianza mdogo kama saizi upo hivi.
Ya, unajua kama kitu kikipenda, you have to fight for it.
Amnenepagi nyinyi.
Lazima. Kazi yetu masaa 24. Huwezi kana nipo.
Okay.
Hata kama upata muda wa kupumzika, lakini ndio tunakuwa active. Yeah.
Sawa. Kazi ya utrainer ulisomea au ilikuwa tu ni passion hapo mwanzo?
Nilikuwa napenda, nikapata utaratibu, na kitu kikipenda leo professional zaidi ya masomo. Nikaja nikasomea. Yeah.
Okay. Kumbe kuna kozi zake kabisa.
Zipo wanakujaga, kuna baadhi ya walimu wa mara nyingi wanatoka nje wanakuja kuna kozi zao special. Yeah. Ndio walimu.
Mfano kama sisi waandishi, ili uweze kuwa mwandishi unasomea labda diploma miaka 3, degree miaka 3. Kwenu elimu yenu ikoje?
Hii sisi kwetu inategemea na una base kwenye training ya aina gani. Kama labda ukisema una base labda physical training, kozi zetu sisi sio kama za muda mrefu. Umeona labda miaka mingapi mingapi, no. Kuna zile short course ambao una kwa sababu ukisema usomee miaka 3, 4, 5, hamna wateja wanaweza kukubali miaka 3, 4, 5. Umeona, ila kuna short courses zile ambazo mtu unaweza ukazifanya na mara nyingi wanakuja. Yeah.
Okay. Na hizo zinatumia muda gani?
Short courses zile mara nyingi zinakuwa maximum ni mwezi, wiki 2, hivyo mwezi moja na nusu.
Okay.
Naam.
Kwa mtu sasa akitaka kufahamu zaidi kwamba wewe ni trainer ambaye umebase kwenye mazoezi ya aina gani au unakuwa tu trainer wa kila kitu?
Hapana. Mimi sio trainer kila kitu. Mimi ni base kwenye physical training, aerobics, yoga training, athletics, ni base humo pia, umeona lifting weights. Yeah.
Mtu kibonge, wachezaji.
Wewe una lazima.
Okay. Sawa.
Ni base kwenye sehemu specific ambayo najua watu wengi sana wanapenda kufanya kazi, watu wanene, kupunguza weight, watu ambao wanapenda kuwa fit. Yeah.
Watu wanaopenda kuwa fit na watu wanaopenda kuwa wanene, wateja gani ni wengi kati ya hao?
Tuseme labda watu wanapenda kupunguza unene. Wengi wao wanapunguza unene ndio wanakuwa wengi. Ukiangalia sasa hivi wengi sana katika wateja wangu wengi 60% watu wanapunguza weight.
Okay.
Wachache wengi sana wanakuwa fit.
Wanawake ni wengi au kuliko wanaume?
Yeah, wanawake ni wengi sana kushinda wanaume.
Kuna mmoja bwana nilikuwa naongea naye akisema hataki kabisa kufanya mazoezi na wanawake. Kwa upande wako?
Hataki kufanya mazoezi na wanawake.
Anasema wanawake ni wasumbufu.
Sasa inategemea na wewe amebase kwenye nini. Kila trainer anakuwa na yeye mwenyewe malengo yake. Umeelewa? Unajua sisi kama mimi malengo yangu mimi katika wateja wangu nimebase sana kwa wanaume na wachezaji mpira na watu wengine ambao wa kawaida. Ndio maana hata ukiangalia peji zangu zinajielezea. Yeah.
Okay, niambie. Dube ni mwanafunzi wako na watu wengi sana wanatamani kufahamu huu wanafunzi aliuanza lini, nje na kufundishwa na kocha Gamondi, lakini pia maisha ya kawaida, huyu ndio personal trainer wake. Mlikutana lini na Dube? Safari yenu ilianzaje? Alikutafutaje? Au ilikuwa yani, tupe mkanda mzima.
Dube mara ya kwanza nakutana naye ilikuwa Kigamboni, kuna gym moja nilikuwa na training. Yeye ndio ilikuwa mara ya kwanza kuja kwenye ile gym, ndio tukamiti hapo.
Umeona? Na kipindi naanza kunaye kumtrain ni tangia mwaka jana mwezi wa 11, 12 nilianzia hapo. Alikuja pale, alikuwa nadhani wakati huo yeye alikuwa yupo free, ambao sasa alikuwa kama hachezi mpira, lakini alikuwa anataka tu hajiweke sawa. Watu walikuwa wanamuona kama Dube bana, labda amekaa tu, lakini jamaa hapana. Jamaa yule ana akili nyingi sana. Ya, anapenda mazoezi, alikuwa anasumbua. Yaani kuna muda unakuta muda mwingine sasa sina session naye, lakini anakuomba. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa jana alikutafutaje?
Yule tulimit, nilikuwa na class kuna gym moja Kigamboni, tulipomeet kule akasema bana mimi no, yeye alikuja kukimbia kwenye treadmill.
Ulimkuta tu naye anacheza?
Alikuwa mazoezi yake yeah, kama mteja wa kawaida.
Okay, kama mteja wa kawaida.
Kwa hiyo tulipomeet pale akaniambia bana, nimekuona unafundisha watu, naweza kupata training yako inakuwaje? Nikamwambia inawezekana. Tukaandaa program zetu, tukaanza. Akaniambia malengo yake, nikamwambia basi sawa, inawezekana hicho kitu. Tukafanya. Ndio maana mpaka leo unamuona Dube yule pale.
Malengo yake yalikuwa ni yapi mwanzoni?
Alikuwa mara nyingi hizo watu wakasema pancha, alikuwa anapata wanasema pancha, injury nyingi sana. Na kwa sababu mimi nataka niwe physical sana, nizidi zaidi ya mara ya kwanza. Kwa kama mimi tena yake ibidi sasa nionyeshe ubora. Umeona? Nifanye kile kitu ambacho mteja wangu anakitaka na anakipenda. Ndio maana ukimwangalia yule Dube, yaani kwa injury labda sijui ya Mwenyezi Mungu, lakini jamaa amebadilika, amechange. Yupo strong sana sana.
Sawa, wakati sasa mnaanza kazi, ulianza naye kazi pap au ulitaka kupata muda wa kumfahamu kwanza Dube ili uangalie madhaifu yake na unapokwenda kufanya naye kazi ujue unaanzia wapi?
Dube ni mtu mwazi. Ana kitu anakwambia kwamba mimi nataka niwe hivi na madhaifu sehemu fulani. Umeona? Mimi alivyoniambia vile nikasema kweli kuna mwingine anaficha kwamba basi mimi mchezaji nataka tu niwe fit hivi na hivi. Lakini aliniambia, nikamwambia sawa, itakuwa inawezekana. Fanya.
Wewe kuambia amesababishwa na nini?
Akasema mimi mara nyingi yeye anasema kwamba mimi body fitness yangu nilikuwa sijaika sawa. Lakini sasa nataka niandae hiyo programu yangu sasa iwe niwe fit zaidi zaidi hapa nilipo. Nafanyaga mwenyewe, lakini sasa hivi nimeamua tu nitafute trainer. Nifanye kwa hiyo naomba uwe trainer wangu. Je, itawezekana? Nikamwambia inawezekana. Kwa hiyo tukapanga. Yeah.
Okay, wakati sasa unaanza naye uligundua nini kwa Dube? Kwamba ni mchezaji wa aina gani na alikuwa amekosa vitu gani?
Nilichogundua Dube, yule mchezaji kama mnavyomuona anavyocheka. Yaani hata kwenye training anaanza kuna zoezi na anaumia, lakini huko anacheka, huko anakwambia teacher, teacher inauma, teacher. Teacher inauma, inauma, huko anacheka, yani ndio yupo vile. Na kitu kimoja Dube bwana, watu hawajakifahamu, ni mtu mwenye heshima. Kwa mtu yoyote ambaye labda anaenda kutrain gym fulani yupo naye, anayekutana naye yoyote, hata kukutana naye hapo, atakwambia tu sasa hizi dada, sio mtu labda kusema mimi basi ni Dube nijisikie. Mtu mwenye heshima na yupo on time. Yaani kwamba ukimwambia Dube training yetu saa 12 kamili na dakika 50 55 yupo pale. Kasoro yani, kasoro dakika 10 au 5 yupo pale. Mpaka anashangaa sema, oh, anakwambia nimefika teacher. Nipo nje au teacher niingie ndani au teacher, yani anatoka nyumbani kwake anakupigia simu, teacher mimi nakuja nipo njiani. Anambia sawa. Lakini watu kitu kingine ambacho watu hawajamjua Dube ni mkarimu. Ni mkarimu na anapenda kufikia malengo yake, yani yawe zaidi ya pale. Na mara nyingi kitu kingine Dube ni msumbufu.
Mwenyewe.
Yaani msumbufu kwamba kama kuna kitu anataka hakifanye kwa malengo hayatimizi. Yaani anataka kile kitu yani kifocus nacho mpaka kitimie. Unanielewa? Yeye ndio yupo hivyo.
Okay.
Yaani mtu mwenye uchu, ana uchu wa mafanikio. Yaani kwamba sometimes unakuta hata diet hizi. Teacher nifanye nini? Nile nini? Muda huu unaambia kula hiki. Wakati ambao yupo free. Kula hiki, zingatia hiki kabisa. Sawa. Anapiga picha anatumia kabisa. Teacher nimekula hiki, nimekula hiki, sawa. Teacher muda wangu wa kupumzika, unaambia pumzika. Yaani yupo hivyo. Yeah.
Okay. Sawa. Sasa ulipoanza naye kufanya naye mazoezi, kwanza ulianza na mazoezi ya aina gani na hayo mazoezi ambayo ulianza nayo ulitegemea atamsaidia nini?
Kwa mteja wangu wowote, always siku ya kwanza napoanza naye mazoezi training, umeona, lazima kuna maswali yangu nitamuuliza. Umeelewa? Hawe ya malengo yake, lakini kuna maswali ambayo nitamuuliza. First of all, kwanza nitamuuliza kama tushakubaliana maswala ya program, lakini kabla tujaanza bidi nimuulize maswala yake ya afya. Yaani nitamuuliza blood type gani unayo, umeona, au una tatizo la pressure, ya kupanda au kushuka, kuna mazoezi yao, kuna mshono, kuna mazoezi mengine mtu mwenye mshono hawezi kufanya, umeona, sukari. Kwa mtu akija lazima nitamuuliza kabisa, wewe una matatizo gani? Akiniambia bwana mimi niko fit, pale mimi nakuwa na amani, kwa sababu naweza kumfundisha zoezi lolote anaweza kafiti. Ya, ila kwa Dube nilimuuliza kwamba mimi sina changamoto yoyote, na kweli nikamwambia bwana nahitaji cheti cha hospitali. Nieleze. Akaniletea kesho yake. Aliniuliza tu siku naweza kama mimi, nikamwambia huyu siku kesho unaweza kuleta. Ukija kama sawa. Akaniletea pale, yuko vizuri, njema kabisa. Basi ndio hivyo, yeye malengo yake makubwa, kwa sababu mimi nataka niwe fiti zaidi, niwe na nguvu, pumzi iongezeke. Hapo wakati nilikuwa nimepumzika sana, tulifanyia kazi. Yeah.
Hebu niambie, sasa hivi wameenda kujiandaa na michuano hii ya kimataifa AFCON, timu zao za taifa, na Dube naye ameitwa, na natamani kufahamu kitu gani ambacho umekiona kwa Dube kimeongezeka, kwa sababu nadhani kama msimu uliopita hivi au mwaka jana, mwaka juzi huwa ameitwa timu ya taifa, yeye ameitwa sasa hivi. Kipi kimeongezeka kwa Dube ambacho ukiangalia unaona hiki kimeongeza thamani yake?
Umakini. Umakini, yani alikuwa makini lakini amezidisha umakini zaidi, kwa sababu mimi kila mechi anayocheza Dube, yani kila mechi na timu yake anayochezea mimi lazima niangalie, na niangalie pia mimi kama trainer, kuachana na mwalimu wake wa club au wa timu ya taifa, lakini naangalia kama trainer nijue kabisa huyu mwanafunzi wangu kitu gani niboreshe kwake, au kitu gani kimepungua, au kitu gani tukiweke sawa. Always naangalia ile kwa ajili nijue kabisa mteja wangu hapa ka improve, hapa haja. Mimi nafundisha body fitness hapa gym, lakini kuna uwanja bidi nimtazame pia. Yaani nikifanyisha tu hapa inakuwa haitoshi. Inabidi nimwangalie kwenye uwanja yeye anafanya nini. Umeona? Ndio mara nyingi nikiona kabisa okay, kumbe akiwa hapa labda ana score hivi, akiwa hivi labda anakuwa mzito hivi, kwa katika training kwenye positions za kumove zile, inabidi nimwambie, nijue kabisa huyu inabidi kama upande wa kushoto move hivi ndio anakuwa mwepesi, huko labda anakuwa mzito. Kwa hiyo inabidi sehemu ya uzito ni focus nayo sana kuliko nyepesi, kwa sababu kashapazoea. Kwa hiyo mimi kama trainer inabidi sasa niangalie kama labda kwenye zile pushing za hapa nikiona mbona kidogo anaguswa anaenda chini, inabidi sasa niboreshe kwamba bwana sikia, nabadilisha ratiba, tufanye hiki. Nini? Kwa sababu nimeona uwanjani kuna kitu hakipo sawa. Kwa bidi mimi nimwangalie kabisa, najua okay. Mimi lakini na enjoy. Naingia nifundishe kila mechi ananipa goli. Yaani kila mechi anafunga goli moja, anafunga goli moja au mbili. Mimi nashukuru Mungu. Hata akikosa pia namwambia bro, tumshukuru Mungu. Lakini ni Dube ni mtu mmoja ambaye maombi. Yaani mtu anaomba, anaomba. Yaani labda tuanze training anaomba. Kama unavyomuona yeye vile uwanjani kabla hajaanza mechi unakuta ananyosha mikono anaomba hata hapa hapa. Kwa hiyo kabla hajaanza training anasali, namwangalia, akimaliza mwenyewe anasali. Hivyo.
Okay. Na wakati anaelekea kwenye mechi inakuwaje? Huwaga mnapata muda wa kuongea?
Yeah, always. Mimi mara nyingi na message moja namtumia, nikamwambia bro, nenda nijivunie kuhusu wewe. Umeona, kafanya nijivunie kuhusu wewe. Ananiambia Mungu akipenda. Basi jibu lake tu Mungu akipenda. Kwa hiyo na ni iki aki kwa mfano amecheza vizuri, mimi always na record hii video. Nikiangalia mechi kama nipo available, naangalia na record video namtumia. Au na post hata Instagram yangu siku akicheza Dube, wewe angalia, nitapost tu naambia I'm proud of you. Hivyo big up bro. Hivyo. Kwa hiyo mara nyingi nafuatilia sana kitu anachokifanya na naangalia sana mechi zake kwa sababu iko kitu nataka Dube awe bora zaidi.
Okay.
Yeah.
Mechi ya mwisho ya Dube uliangalia alipokuwa anacheza na Kagera Sugar?
Naam, niangalia.
Kuna mabao pale aliyakosa kama mawili, yani yaligonga mwamba pa. Kuna muda akawa kabisa anainama na anahuzunika, na kuna muda wachezaji wenzake wakawa kabisa wameenda kumpoza, like ni jambo la kawaida. Kwako kama mwalimu unajisikiaje? Lakini pia baada ya ile mechi kama mmepata muda mliongea nini?
Yeah, mimi namjua Dube. Umeona? Sikujisikia vibaya kwa sababu namjua ni mtu ambaye anapenda afanye kitu, atimize malengo yake. Umeona? Lakini kwake yeye niliona kabisa pressure yake ilikuwa kubwa sana kukosa kile kitu. Hata kwa mtu yoyote ukikosa kitu kuna kitu fulani unahuzunika. Lakini ni mtu ambaye siku zile mwenyewe kama mimi nikasema what's wrong? Unanielewa hii nimetokeaje tokeaje, umeona? Lakini nikaja kuongea naye baadaye akaniambia bro, yani ilitokea tu kama ilivyotokea. Sio muongeaji. Sasa ilitokea tu kama ilivyotokea. Nikamwambia basi sawa. Lakini kiukweli Mimi ujue mchezaji anaweza mtu yoyote yule kwenye mechi, yani wewe expect atashinda, lakini sio kila mechi. Ila mimi ukiangalia hata mechi za Dube ambazo amecheza zote, asilimia nyingi zote kashinda. Kwa hata kukosa ile pale, mimi nikasema no, huyu kuna kitu serious, yani kwa klabu yake wamempata mtu. Yeah, hata kuna vitu atawapa vitu vikubwa sana. Hata nikikaa naye kiongea naye utasikia bro, yani I wish nifanye kitu fulani zaidi. Na bro, umefanya lakini no bado. Yeah, iko hivyo.
Yonce, tuambie kuhusiana na masuala mazima ya malipo yakoje? Mwanafunzi wako kama Dube au wanafunzi wengine, malipo yako yakoje? Yaani ni wote wanalipwa kiwango kimoja au tofauti tofauti kutokana na session?
Mimi wanafunzi wangu wote wako iko payment zangu. Umeona. Kwa mtu akija kufanya training ya gym, personal training 200,000. Ila home training 500,000. Kwa sababu nakuwa natoka kwenye ofisi yangu namfuata yeye kwake. Ili akija kwenye ofisi yangu ni 200,000. Yeah.
Okay. Kwa mwezi.
Kwa mwezi. Yeah. Hiyo nao inakuwa imeambatana na diet, imeambatana na pamoja na program ya mwanafunzi husika ambaye anataka kupungua, anataka just kuwa fiti hivyo.
Mimi mfano nataka kufanya mazoezi kwa mwezi, labda basi nyumbani, ukaniambia 500,000, na tunaweza tukawa na ratiba gani ili ya kufix hiyo mwezi mmoja?
Nikikwambia 500,000 namaanisha kwamba program yako nakuandalia wewe. Kwamba najua ba dadangu hapa yeye program yake ya kupunguza uzito, kuna program special maalum tunaandaa ya kupunguza uzito kuanzia mwezi tuanzia labda tarehe 1 mpaka tarehe 30. Na pia kuna kwa baadhi ya siku kwamba kabisa labda kuna siku kufanya mazoezi fulani, siku kufanya mazoezi fulani. Na pia hapo hapo mimi ni mkali sana sio kwenye mazoezi, mimi ni mkali sana kwenye diet. Yaani mtu akiwa kwenye diet inabidi niwe mkali kwa sababu diet ni asilimia inachukua asilimia 70 au 80, ila mazoezi ni asilimia 20 au 30.
Okay.
Ya, kwa sababu diet mwanafunzi akienda tofauti kwenye diet hata nifanye nini mazoezi vipi hawezi akawa sawa, sababu kuna muda utakuta mwanafunzi anasafiri, inabidi umzingatie. Naomba mimi na wanafunzi wangu wote wanatuma yani video au naomba nione. Usipotuma mimi nakuwa mkali kwa sababu namwambia serious kwamba hapa tuwezi kufikia malengo. Huja nitumia ya leo, unategemea nini nini? Umeona? Na mimi siwezi kusimamia kwako. Uthibitisho wangu ni video au picha. Unionyeshe kabisa unafanya kile kitu. Ukiwa unanidanganya, unajua unanilipa mimi hela yako. Na mimi hela yako siwezi kupokea tu hivi hivi. Mimi furaha yangu kuona unapata matokeo ndo kazi yangu najitangaza. Kwa hiyo ukisema tu unanilipa bana, Yonce nimekupa 500,000 yangu. Alafu nikuache kufanya nini? Utafanya mwezi mmoja, ujue kazi inajitangaza, sio kwamba kuna marafiki na ndugu wako wanaenda mazoezini. Mbona upungui? Nani anakufundisha? Unaniharibia jina langu. Kwa hiyo inabidi kwamba niwe makini sana na niwe mkali sana kwa masuala ya diet na mazoezi pia.
Okay.
Lakini diet mara nyingi ni kwa hivyo kwa sababu wateja wengi sana kwa masuala ya chakula, I say.
Na
Yaani wengi niwafundisha masuala ya chakula ni wabovu. Yaani tamaa za chakula kile, wakiona chips, wakiona burger, wakiona nini, wateja wengi mara nyingi kubalance hivyo vitu. Kama mtu ashazoea kunywa soda kila siku afu mwambie aache, unaambia tu bwana, naomba upunguze. Huwezi kumwambia mtu acha direct hivi, itakuwa ni uongo, atakukimbia tu. Sababu yule ni mtu sasa, mtu amezoea kunywa soda miaka yote, punguza, acha soda, chukua baki kitu fulani, itakusaidia. Kunywa maji mengi hivyo.
Sawa. Hebu niambie kwa mchezaji kama Dube unampangia ratiba ya chakula ya aina gani? Anatakiwa ale kitu gani na kitu gani na kitu gani? Lakini pia anapokuwa kambini, wale pia si wanakuwa na ratiba zao za chakula. Kitu gani hatakiwi kula, kitu gani anatakiwa kula sana, kitu gani anatakiwa kula kidogo, vitu kama hivyo.
Na kwangu mimi huwa Dube nampaga ratiba ya chakula vyenye nguvu na protini nyingi. Protini inamaanisha labda nyama, mayai, samaki hivyo. Na wanga mara nyingi namwambiaga alage mchana hii ya kumpa nguvu. Ila asubuhi na jioni huwa mara nyingi namwambiaga wanga asitumie na sababu maalum. Ya, naweza nikamwambia bwana, chukua kuku, chemsha, kula asubuhi mayai labda umeona, au supu napo tena inabidi atumie. Ila mchana kuhusu ugali sijui naambia kula. Lakini ina depend pia na portion gani anaichukua. Mimi mara nyingi namwambia kwa sababu asili wanga jioni na asubuhi kuna sababu maalum kwangu mimi hapa kama trainer wake. Yeah.
Anakupiga picha, nakula ugali bwana.
Anambia tena always ananipigia video. Kuna siku ali cheat kwenye chakula, akanipigia video call. Ticha bwana, nimeshindwa bwana, leo naomba nisamee bwana. Nikamwambia sijakusamee ila tutakutana gym. Akajua masiara. Siku ile nilifanyisha mazoezi sio ya kawaida. Kwa sababu alienda tofauti. Na mimi nikamwambia bro, yani na uzuri aliniona nimebadilika. Akaniambia bro, mimi nilichukua kama jokes tu, lakini nilikula kweli. Nikamwambia no bro. Wewe you are professional player. Umenielewa? Nikisema nikuchekee hivyo vitu kesho kesho kutwa utaendelea tena. Ah bro, basi mimi nilikuwa tu nimeamini, nikamwambia na kweli tangia siku hiyo nilimwona amechange, akituma kitu. Bro, mwalimu leo bwana, leo kidogo bwana, leo kidogo mazoezi kidogo, naambia sawa. Yeah.
Dube anajua Kiswahili fully
Yeah. Anajua Kiswahili. Siku atoka naye anajua Kiswahili yule jamaa. Sije kamteta. Anajua Kiswahili. Yaani anajua Kiswahili, yani ukiongea naye hivi anajua kabisa Kiswahili.
yote.
Yaani anaongea Kiswahili perfect kabisa. Yaani I wish angekuwa hapo ungemsikia hata ni, lakini anaongea Kiswahili. Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa naongea yaani nilipomuona nikaongea naye Kiingereza. Sasa akaniambia bro, I need to know Kiswahili more. Kwa hiyo sitaki English. Sasa kama sasa ninavyoongea naye nasema huyu jamaa anajua Kiswahili huyu. Kwa hiyo ndio hivyo, hata nikimfundisha hata watu wengine ana labda wenzie ambao sometimes nafundishaga nao, naambia bana mimi nataka Kiswahili. Na anaongea. Anaongea ni perfect, yeah.
Okay. Anajitahidi. Hawezi kuongea perfect kama wewe.
No, hawezi kuongea Kiswahili kama labda anachoongea mimi sababu nimezaliwa mzao. Umeona? Lakini kwa mtu ambaye mgeni akiongea Kiswahili unajua kabisa huyu jamaa anaongea naye. Na mimi kupiga story na yeye naye anajibu. Yaani kama hivyo uniuliza mimi, yeye anajibu, anajua kabisa nini ninachoulizwa na nini natakiwa mimi nijibu nini. Yeah.
Okay. Kuna wachezaji wengine ambao ulishawahi kuwafundisha au unaendelea kuwafundisha?
Wapo. Wapo. Nishaifundisha Juma Mazi, Moses Phiri. Yeah, nishaifundishaga ambao wengine naendelea kufundisha Pasco Misondo, acheze Azam, Tipsy acheze Azam. Umeona? Na kuna wengine. Kuna wengine nao yuko sio wote wanaweka training zao zionekane. Kuna mwingine anafanya tu privacy, hapendi kuonekana anachokifanya.
Sawa. Dube ulianza naye kabla hajaenda Yanga, maana kama Yanga ni ameanza mwezi huu wa 8. Hem, niambie wakati anaingia Yanga labda, au wewe kama personal trainer wa Dube unapata labda kibali chochote au taarifa yoyote kutoka Yanga labda Dube analeta, au ni maisha ya kule na ya huku ni vitu viwili tofauti?
Maisha ni tofauti. Yaani akija Dube akinitaka mimi ni yeye mwenyewe kwamba private yake mwenyewe, sio kama ni club. Ila kuna muda ananiambia bwana coach ameniambia niboreshe kitu fulani, nifanye kitu fulani. Je, unaweza kunisaidia hiki? Naambia inawezekana. Kwa hiyo sio kama hadi nitoke labda nipate kibali kutoka ya hiyo katika hiyo klabu yake Yanga. Umeona? No.
Okay.
So
Kumbe kocha sometimes pia na mara ya mwisho alikwambia nini?
yeah.
Kocha alimwambia nini akiboresha?
Sasa hiyo ni privacy ya mchezaji na kocha wake. Yaani huwezi ukasema, ila nililetewa kwamba bana kocha ananiambia nifanyie kazi. Mara nyingi hata kocha yoyote yule, wachezaji wakienda likizo anawapa programu za kufanya. Yeah.
Okay. Na wanakuja nazo.
Naam.
Sawa. Na kwa upande wa Dube natamani kufahamu mkiwa mnafanya mazoezi ni zoezi gani hasa haipiti siku yani tayari mtakuwa yani leo tutafanya mazoezi 1 hour, lakini tutafanya yani zoezi hili lazima Dube alifanye.
Pumzi. La pumzi.
Kwa nini pumzi?
Zoezi la pumzi lazima afanye kwa sababu mchezaji yoyote yule. Dube unajua ni striker mmoja ambaye mtafutaji. Unanielewa? Utamwona ana muda anashuka hadi chini, ana muda anapanda. Kwa hiyo mtu kama striker inabidi pumzi, yaani mchezaji yoyote ana pumzi alipo nayo. Kwa hiyo Dube yani always namfanyisha training yetu ya mwisho ni ya pumzi.
Okay.
Na namkimbiza sana. Kuna post moja nilidhani nilipost, namkimbiza sana, namkimbiza sana.
Kuna mtoto tunasema anakimbia Dube anakimbia namba ngapi?
Speed. Ina depend. Kama nikimwekea incline kuna wakati namshushia speed yake naenda mpaka 8, 6 ni kubwa kwa incline. Nikimwekea tu ya normal anakimbia hadi 15, 14 anamshushia. Kwa hiyo ina depend ni Una speed unampandishia ndani ya dakika moja, kuna muda unamshushia sekunde labda 30, unampandishia tena, yani hiyo inadumu ndani ya dakika 5. Kwa sababu ile unafanya kwa ajili ya ile movement zake za uwanjani, kwenda kurudi, yani unamshtukia kama unamshtukiza, twende shuka, twende panda shuka, ndio hivyo. Kwa muda namwambia kimbia, anakimbia, namhesabia pale dakika 1 au 2, afu na muda anamshushia speed labda hadi 4, anamwambia hii tembea haraka, afu kimbia tena. Na alafu na mwishoni kabisa namalizaga na incline, namaliza nayo yeye mwenyewe. Ile incline mara nyingi inakuwa kumweka pumzi yake iboreshe zaidi, kwa sababu ile inakuwa kama ni mlima. Yeah. Kwa hiyo pia namwekea speed 6 4.
Ratiba yenu na Dube ikoje? Mna ratiba ya kufanya mazoezi muda gani kwa wiki?
Ile wakiwa kama wanatoka kambini, ila sio kwa wiki. Kama kuna muda kambini, yani unakuta klabu inambana sana. Kwa hiyo ikimbana hana muda wa kuja kufanya labda unakuta labda klabu ina mazoezi. Kuna siku tulikuwa tumeshapanga mazoezi, akamwambia bro, tumetumiwa ratiba kwamba haiwezekani. Kwa hiyo ana train, unakuta ana train na klabu asubuhi, anaenda kupumzika labda kambini kwao jioni. Akamwambia bro, labda nikipata chance I will check you. Kwa hiyo naambia sawa. Na kweli kuna wakati wiki 2 au wiki 3 ilifika sikumfundisha. Lakini kuna muda akiwa free tu anambia bro, niko free. Sasa tutaonana. Naambia sawa.
Okay. Na akipotea wiki tatu akirudi bado yuko fit au bado unagundua kuna changamoto imeingia mpya?
Yupo fiti. No, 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 yupo fiti kwa sababu akiwa kule hapo anafanya mazoezi. Kwani mazoezi anayofanya kule na anakuja kufundisha mimi yanapishana kidogo sana. Yeah, kwa sababu kule anafanya reality. Umeona? Ila kunafanya kwa gym. Unanielewa? Kule watacheza pushing, watafanya mazoezi yao training, wataingia gym na nini. Kwa kama mimi tu inabidi sasa nijue. Muda mwingine namuuliza, bro, kuna kitu gani unaona naweza nikakusaidia? Kule umefanya ba akipo nikuboreshe, anaanza kuniambia ba bro, mimi kitu fulani nataka nisaidie hiki. Muda mwingine anarudi akwambia bro, ile program tuliyopanga iachane nayo na program nyingine sawa. Naomba unisaidie hiki kitu, naona itakuwa sawa. Ya, naambia okay sawa.
Mnafanya mazoezi muda gani? Au mnafanya siku akiwa free basi ndio wote mazoezi? Haiwezekani.
Haiwezekani. Yaani always Dube na train naye haizidi masaa 2. Yeah, kwa sababu iwe jioni haizidi masaa 2, ni saa 1.5 saa 1 hivyo, haizidi hiyo.
Okay. Iwe ni asubuhi, iwe ni jioni.
Sababu na yeye mwenyewe anahitaji kupumzika. Na sasa mtu umetoka kwenye team, umerudi nyumbani, umegawa likizo siku 2. Haya, hizo siku 2 uanze kumtesa tena. No, kwa muda bidi umwache kwanza mwili wake ukae sawa. Kwa ana training zingine nazo tofauti. Kuna muda mwingine beach, kuna muda mwingine tunaenda gym. Gym na beach. Kwa zile za beach bado sijaanza kuziruhusu zianili. Yeah. Kwa hiyo namchanganyia hiyo kwa sababu hiyo ni mteja wangu, najua sehemu gani nimboreshe. Kwa kuna muda mwingine naambia twende beach, kuna muda mwingine twende gym, kuna muda mwingine tunaenda hadi pitch uwanjani.
Mazoezi ya beach yanasaidia nini?
Mazoezi ya beach yanasaidia stamina cha kwanza, kama kuna mengine pumzi, yeah, asilimia kubwa hivyo.
Beach kuna mchanga sana.
Yeah, mchanga unasaidia stamina. Yeah.
Kwamba unakimbia kama haufiki.
Yeah, kama ufiki hapo ukija kumweka unasema ya kawaida kimbia hapa wa zamani.
Okay, kwa ni vizuri mtu kuanzia beach kwanza.
Ah, no, ina depend. Ina depend. Yaani ina depend na programu ya nini ikoje. Mchezaji huyo, wachezaji watu wanaona hivi hivi tu, lakini kazi zao ni ngumu sana. Wanafanya training kila sehemu. Gym, pitch, uwanjani, yaani kwenye mchanga beach. Na utakuta mwingine hadi kwenye swimming kuna training zao wanafanya. Mwili wake upate ku recover. So kuna hivyo vitu ambavyo mtu hata kwenye swimming nao kuna mazoezi pia wachezaji wanafanya.
Okay.
Ila soon tutaacha tutaona.
Naisubiria hiyo ya kwenye swimming. Nione sasa nashindwa, unajua nawaza. Hebu mniambie faida za mazoezi kwenye swimming kwanza kwa mchezaji.
Kwa first of all, swimming mara nyingi kwa wachezaji inasaidia sana kurecover. Ukimwacha mchezaji aogelee, relax, inamsaidia kurecover misuli yake. Na issue nyingine uwepesi. Unajua yale ni maji, unaambia bana kimbia hapa ndani ya maji. Kama ushawahi kuogelea unakuwa ni ngumu sana ku move. Kwa hiyo inamsaidia pia na kuboresha sana katika mazoezi yake ya kuboresha katika pumzi.
Watu wengi ambao wanafahamu kwamba wewe unamtrain Dube, kitu Kitu gani ambacho huwa wanakuambia kadri siku zinazozidi kwenda kuhusiana na Dube?
Mara nyingi napokea simu hadi comment za klabu yake iliyopo, mashabiki fans. Hata kuna comment zingine sometimes inabidi nicheke tu. Anakuambia akivunjika hata kidole sisi tutadili na wewe. Iko kitu siku ile nilikaa nilicheka sana, nikasema ujue Dube anapendwa sana. Yeah, kila mchezaji anapendwa, ila mimi kwangu mimi sababu namtrain yeye, mashabiki wa klabu waliokuwepo wanampenda sana. Yaani ni mtu ambaye mashabiki hadi sometimes mshabiki anapiga simu, kaka, mimi ni shabiki sana wa klabu anachezea Dube, naomba juu chini, yani huyo jamaa ikivyovyote vile afike malengo, afiti na tunafurahi yuko bora zaidi.
Fit.
Kwa hadi comment za mtandao, hadi mwingine DM anatuma message, kuna DM ani namba yangu simeweka pale, anapiga. Habari bwana, mimi bwana mshabiki wa mtu fulani. Bwana uko wapi, nataka nije kufanya training. Kwa ana expect kwamba nikienda pale nitamkuta yule mchezaji. Kumbe huwa ana muda wake maalum. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, mara nyingi mafans wengi wa Yanga wa klabu yake ile wananipigia simu. Wengine bana unafundisha wapi? Kuna mmoja alishanipigia simu, upo wapi nije? Anakuja. Amekuja tu swali la kwanza nimeshamuelekeza. Dube anakuja saa ngapi? Unajua huwezi ukiwa trainer hutakiwi kuwa na mwamko. Umeona, inabidi ucontrol hisia zako. Inabidi ufurahi tu. Anambia anakuja, atakuja tu. Mimi nimekuja kumuona yeye. Kwa mtu abidi muulize, kwa hiyo mazoezi nampenda Dube. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana training ya Dube ukiangalia ina muda. Ina muda wake. Naangalia muda huu ambao hamna wateja wengi, saa 5, saa ngapi, saa ngapi, muda fulani hivi. Unajua kuna muda ambao wateja wengi hawawezi kusumbua, anakuja anafanya.
Mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Uwepo wa Dube kuwa, yani Dube kuwa mwanafunzi wako kumekuongezea nini? Idadi ya wateja, fans wengi kwenye mitandao ya kijamii au nini?
Yeah, wameongeza wateja wengi na fans wengi. Yaani hata ukiangalia post ya Dube ya mara kama ya tatu, kabla ya tatu kutoka mwisho, viewers wengi sana. Yaani ni wengi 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 sana. Viewers karibia laki, kama laki na kitu hivi. Wengi mno, na hata wale simu kupiga, kila ukifungua simu unajua likes sometimes zinakuwa ni ndogo. Lakini tangia nilianza kupost hivi wengi sana. Ile kipindi cha nyuma ishaitokea kwa Moses Phiri kipindi na training. Yaani I don't know, unaweza sometimes ukapost labda msanii tofauti na hawa wachezaji. Lakini wachezaji sasa hivi naona ukiwapost mara nyingi watu wanafuatilia wanakuwa ni wengi sana. I don't know kwa sababu watu wengi sasa hivi wana mpira wamefocus sana kuangalia mpira. Yaani yeah.
Kipindi kile sakata la Dube sasa na Azam wanavutana vutana, alafu wewe unafanya naye mazoezi, ilikuongezea viewers kiasi gani na ilikuwaje?
Kipindi kile sijai post video yoyote.
Ulitulia tu?
Tulikuwa tumemute, tulikuwa tuna makubaliano ya mkataba kwamba bana tubidi kwanza tusipost chochote kwa sababu kidogo hali haiko sawa.
Isijulikane niko wapi.
Ya, kwa hiyo hatukuweza kufanya hicho kitu. Ila tangia alipoanza kutambulishwa na klabu yake mpya, akaambia bro, nao sasa ni ruksa. Yeah.
Niambie unafanya vitu gani nje na huu walimu sasa wa mazoezi?
Na dili modeling. Yeah, I'm model. Yeah, nafanya modeling. Nishakuwa model of the year mwaka 2022 STB model of the year. Yeah. Nishafanya matangazo. Nishafanya tangazo na Azam TV. Nishafanya tangazo na kampuni ya Haya, kampuni tofauti tofauti.
Unawezaje kumanage mazoezi? Naona kama mazoezi ndo sana, yani ratiba za mazoezi zinakuwa nyingi. Unawezaje kumix vitu vyote hivi viwili?
Unajua modeling inahitaji uwe in shape. Yaani mwili wako shape. Na issue zake sio kama zinakubana eti kwamba unafanya training kila siku, no. Ile unaweza kupiga simu na agent, kuna tangazo fulani, au unaweza kupiga simu na kampuni fulani, kuna tangazo fulani, njoo tufanye. Kwa hivyo, kwa unakuta haini modeling haiwezi kunibana sana kwa sababu zile mwenyewe yani simu zake mara nyingi yani inategemea unapigiwa muda gani. Ila training wewe inabidi uamke, wateja washachukua hela zao, wakafanyie kazi zao. Ila modeling unapigiwa simu. Inaweza kukaa kwa mwezi ukapiga simu moja au mbili.
Kwa mwezi kwa mwezi, kwa wiki au kwa siku tuseme, Una ratiba ya kufundisha wanafunzi wangapi wa kwako binafsi?
Personal trainer mara nyingi naweza kufikia 12.
Per day.
Yeah. Gym tofauti, yeah, gym tofauti.
Per day.
Kama mimi na ratiba kuamka saa 9 alfajiri asubuhi. Kwa lazima asubuhi niwe Mikocheni na wateja wangu. Saa 11 mpaka saa 12 wanaenda makazini personal training. Alafu na kuna wengine wanakuja muda tofauti kuanzia hapo. Kwa hiyo nikitoka hapo saa 8 najiandaa naenda Kigamboni au saa 9. Kuna gym naenda kufundisha kule. Kwa nikienda kule Kigamboni nao na wateja wangu kuanzia saa 11, saa 10, alafu kuna class kwa maximum 12, kuna muda wanazidi mpaka 15.
Kwa unaweza mazoezi saa ngapi?
Kumaliza mazoezi saa 4 usiku, saa 3 usiku.
Okay.
Kwa nikitoka nyumbani saa 9 alfajiri narudi nyumbani saa 5 usiku. Na muda mchache sana wa kulala ni hatari, lakini kuna baadhi ya siku nimejipa mwenyewe kupumzika.
Hizi kazi za co-trainer zimekupa mafanikio kiasi gani?
Trainer makubwa. Ya makubwa sana. Inshallah Mwenyezi Mungu amebariki hicho kitu ya makubwa sana. First of all amenipa kujuana na baadhi ya watu. Unajua training unafundisha wateja tofauti tofauti, wanadili makampuni, wanadili na biashara, wanadili na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo wale wateja naowafundisha na wanifungulia mimi wigo wa sehemu nyingine. Mwingine anajua Yonce ni trainer, ni model bana, na mtu fulani anajuana naye bana, Amos naye fanya tangazo fulani hivyo. Lakini mafanikio makubwa niliyopata kwenye training ni makubwa. Nisaidia hadi sometimes na biashara zangu mwenyewe nje na training ya makubwa. Wengine privacy.
Hapo ndio nilikuwa nakimbilia, usingewahi privacy tungeendelea zaidi.
Ya wengine privacy. Ya kuna wengine ni maisha nje ya training.
Okay. Interesting.
Asante.
Yonce, tuambie kuhusiana na mazoezi ya Yanga Princess. Tunaona unafanya mazoezi na baadhi ya wachezaji wa Yanga Princess. Hao safari yao na wewe ilikuwaje? Mlianziaje na chanzo hasa kilikuwa ni nini? Maana nimeona wengi wana injury miguuni, lakini wapo ambao pia walikuwa timamu.
Yanga Princess kuna jamaa alikuwa anamtrain hapa. Umeona, akawa na connection ya huko. Ndio akaniconnect nao. So kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga Princess, sio kama ni timu nzima, no. Ni baadhi ya wachezaji ambao wengine walikuwa na programu ya wamepewa na trainer wao kwamba waje kufanya gym ya kurecover, warudi katika hali yao, wakaja wakaonana na mimi wachezaji kama 5 6 hivi. Kwa hiyo nifanya program na hata kwenye page yangu utaona hapo ukiscroll hapo. Yeah. Kuna wengine nadhani kuna wengine sasa hivi wameshahama hapo.
Okay.
Yeah.
Na bado wapo ambao unaendelea nao kufanya nao mpaka sasa hivi?
Wanakuja.
Wangapi?
4 5 hivi. Yaani ambaye alikuwa sipo hayupo, amehama kabisa, yupo nchini. Ila wengine wanakuja. Yeah, wanakuja kuna muda tofauti tofauti, wanakuwa wanapishana.
Wanawake kama vile unawafanyisha mazoezi gani hasa?
Ya football kama wanafanya wenzao.
Kama wanaume?
Kama wanafanya wenzao. Wale maplayer wa Yanga Princess ni kama wanavyopewa wachezaji player wa kiume na wa kike na wapewa hivyo. Sababu football, wanacheza football, ingekuwa ni football sawa. Kwa hiyo kuna mazoezi ya bidii wapate physical, ile body fitness yao, umeona, stamina, umeona. Yeah.
Na wenyewe wanakuwa very strong.
Yeah, tofauti. Yaani wanakuwa unajua mazoezi bwana, mtu unavyofanya mazoezi unakuwa tofauti. Hata mdada anayefanya mazoezi na mtu asiyefanya mazoezi wanakuwa tofauti. Kwa wale wachezaji mpira wapo, yani wapo tofauti sana na dada wengine. Wana power, stamina wanazo. Yeah, wavumilivu, kuna maumivu.
Hauwaoneagi huruma labda hawa wanawake na kupitia makali kidogo?
Hapana. Unajua katika kazi yangu mimi kuna huruma hapana. Mimi nitakuonea huruma ukiumwa tu. Ila kwenye masuala hii umeshanipa hela yako. Hapana. Yaani ukinipa hela yako hamnaga huruma hiyo.
Mapumziko kuumwa.
Na ile mapumziko umeumwa. Yaani kuma yenyewe tena hapa ina depend. Mwingine anaweza kaja target ya kuumwa lakini kumbe haumwi. Hapo kutoka kwa mwalimu mimi sasa naendelea vizuri, anacheka anaondoka, unajua kesho atarudi huko. Yeah.
Atafurahi.
Atafurahi. Kwa hiyo
Sasa mazoezi gani ambayo kutokana na hao wachezaji wa Yanga Princess unafanya nao, unaona kuna wengine kama wanaruka hivi kwenye kama ya kutengeneza miguu na wengine kama ya mwili. Sana sana hasa ulianza nao mazoezi yapi kwa wale ambao wana injury na hawa ambao wako fit?
Wale nianza mazoezi ya first of all, kwa sababu walikuwa injured, kwa kuwa nilikuwa nafundisha mazoezi ya kurecovery, ya kurudisha yaani mwili yao katika hali ya kawaida, sio kama zamani. Umeona? Kwa hiyo wametoka kwenye kuumia, watakarudi pitch, wabidi waje kuanzia huko kwanza, afu ndio warudi pitch uwanjani.
Dube ni anacheza nafasi ya mshambuliaji. Pale kuna Clement Mzize, kuna Jean Baleke, kuna Kennedy Musonda na kuna Dube. Wageni ni hawa wawili, Jean Baleke na Dube. Na kwa performance ya mabao sasa hivi yeye ndo anawazidi. Ukikaa chini ukiwa unatafakari kama mwalimu, unaona mtu wa kumzidi mwanafunzi wako pale?
Wachezaji wote waliosajiliwa kwenye klabu hiyo husika ni wazuri, umenielewa, na kila mmoja anatamani apate nafasi ili aonyeshe uwezo.
Yeah.
Ndio maana ukiangalia hata akitolewa sababu Dube kwa mchezaji mwingine ataingia ataonyesha kizuri zaidi, umeona kwamba mimi inabidi nionyeshe ubora zaidi kupata namba. Ila mimi ninachoamini kwamba kila wachezaji waliosajiliwa kwenye klabu husika ni wapo vizuri, ndio maana wapo kwenye ile klabu kubwa sana.
Huyu ni mwanafunzi wako, unaweza ukamrecognize kwamba kwa ninavyomjua mchezaji wangu, pale mna mtu anayemdaka.
Mimi Mimi kwa mchezaji wangu mimi I'm proud of him for sure. Ni mtu hatari sana.
Bora.
Umeona? Ila amepata challenge kubwa, anapata challenge kubwa sana na wachezaji wenzie. Kwa sababu nao wapo bora sana na yeye. Unanielewa? Kwa wote ubora wao, yaani apate challenge, ndio maana anafanya extra training. Ingekuwa kama mimi nawazidi wote na nini na nini, sange relax. Sasa mimi nini? Lakini mpaka anaamua hivyo, it means kwamba kuna challenge sana kwenye klabu yake. Wachezaji wote wapo perfect, wapo vizuri. Yeah, unaona hata ukiangalia wengine wakiingia wanaonyesha uzuri wao na nini. Kwa hiyo mwenyewe anajua kabisa kama mimi niongeze kitu fulani. Hata mimi mwenyewe tena nikikaa nasema okay, mchezaji wangu hapa inabidi niongeze kitu fulani. Yeah.
Sawa. Tumeona sasa hivi kocha Gamondi amekuwa anamchezesha, unaweza kusema first 11 kwa upande wa washambuliaji ya Gamondi ni Prince Dube. Utaona pale anaanza hapa peke yake, kuna kikosi kizima afu mshambuliaji mmoja pale wa kumalizia. Ukiangalia ile unapata morali gani kama mwalimu, lakini pia umeshawahi kuongea naye kuhusiana na hilo?
Yeah. Kabla sijajibu, labda hapa nielezee kiundani labda kitu kimoja. Hakuna mzazi ambaye afurahi kumwona mwanae anakuwa wa kwanza darasani.
Kwa kwanza darasani.
Yaani iko kitu hakuna. Kwa mimi kama trainer yake nikimwona anaanza always nakuwa na furaha sana. Nikiangalia kikosi Dube ameanza. Kwa nakuwa naangalia anafanya nini. Yaani kabla sijaangalia mechi yao huwa mara nyingi naangalia Dube ameanza cha kwanza au ametokea sub.
Au uko bench.
Yeah, kwa hiyo nikiangalia vile nakuwa na take time kwamba okay, akiingia tu najua kabisa kuna watu kabisa wananipigia simu. Oh, Dube kaingia. Angalia, kwa sababu kuna watu wengine huwa mara nyingi wananiambia Dube anacheza leo, basi niambie basi, niambie ana akiingia, sasa atakwambia. Na kweli anakuja na kufuta ananiambia bado Dube anaingia, kwa hiyo inabidi nitake attention kwamba mchezaji wangu anaingia, kuja niangalie sasa. Na kuna mwingine hapo unakuta labda ratiba imenibana, lakini nipata muda naangalia wachezaji wengine kwa sababu nijue kabisa Dube ana challenge gani pale.
Okay.
Umeona kama mwenzie kamzidi nini? Kila mchezaji anazidiwa na mchezaji mwenzie. Haimaanishi kama ukikaa bench ndio bado wewe mbovu au nini. No. Ukiingia mbona unashinda? Ukiingia mbona unafanya vizuri kuliko yule aliyotoka. Kwa hiyo inategemea na upepo wenyewe wa mechi ambao siku hiyo ulikuwepo. Labda kuna siku ambayo alishajua kabisa Dube hapa yeye tumkimkabia huko atoboi. Wanamkaba akiingia mwingine anashinda. Kwa hiyo inabidi ujue kabisa hapa mchezaji wangu niangalie kuna kitu gani tukiboreshe kwake. Yeah.
Sawa. Lakini hujaniambia mechi ya mwisho ambayo alikosa mabao mawili pale, wakati mlivyomaliza ulimwambia Dube mazoezi yajayo tutaboresha kitu fulani.
Yeah, niliongea naye nikamwambia kwamba, nikamuuliza tu, bro, what's wrong? Mbona umekosa magoli mengi sana? Kabla matatu, matatu ni mengi sana kwa mchezaji, unajua. Akishinda matatu yani hata mechi tatu zikifika asiposhinda ni yeah.
Bado anaendelea.
Akaambia bro, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Umeona?
Lakini wewe kama mwalimu ulimwangalia.
Ni mimi kama mimi nilivyomwangalia kuna kitu nimeona kabisa inabidi nikiboreshe kwake. Ila siwezi kusema. Yeah, kuna kitu nimekiona nikiboreshe na I hope so akitoka kwenye timu ya taifa Kuna kitu tutakifanya.
Ya taifa.
Na
Hamjawekeana malengo kwamba msimu huu labda amesema mimi msimu huu nataka kufunga mabao kadhaa?
mimi nimwambia bro, nataka uwe top scorer. Sikumwambia magoli kadhaa. Top scorer.
Akasemaje?
Akaambia yeye ni kitu kimoja tu, Mungu atasaidia. Ndio msemo wake, Mungu atasaidia. Lakini nishamwambia kwamba bro, mimi nataka top scorer. Okay, mimi unajua kama mwalimu huwa mara nyingi natoa zawadi kwa wanafunzi wangu. Hata ukiona page yangu mwanafunzi akipungua kilo vizuri kushinda wenzie na hapa zawadi. Kwa hiyo hata kama yeye mwenyewe Dube nishamwambia kitu kimoja kwamba bro, ukiwa top scorer, nishamwambia kuna zawadi yake ipo. Na siku atakapopokea top scorer na zawadi yake nimemwandalia. Yeye mwenyewe akaniambia bro, nikimaliza mimi top scorer nina zawadi kubwa na yeye kwako wewe.
Okay.
Kwa kila mmoja lakini nikamwambia no bro, just cool, relax, we play match.
Amemwekea zawadi.
Lakini siwezi kukupa kiwango gani cha magoli ushinde eti 27. Haya mwenzako akija ameshinda 28. Yeah. Kwa hiyo lakini wewe kinachomata uwe top scorer. Yeah, mimi hata kama mzazi mwenyewe anaweza kumwambia mwanangu pambana, lakini nataka uwe kwanza. Yaani sitaki kujua umepata mtihani ngapi ngapi ngapi, lakini uwe unaongoza hivyo.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana dada.
Mtazamaji, umekwisha kumsikia Yonce Trainer na ameweza kutupa siri ya mafanikio ya Dube mpaka amekuwa vile na namna gani ambavyo wao binafsi walikutana na walianza kufanya mazoezi mpaka leo personal trainer wake amekuwa personal trainer wa Dube amekuwa ni yeye. Nikukumbushe nyuma ya kamera alikuwa Khatib Nyembe, mimi ni Victoria Melkiadi. Endelea kufuatilia vipindi vyote vinavyojiri ndani na nje ya Tanzania kupitia Mwananchi Digital. Asante. Bye.